Ni aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na huyu Jacqueline Cliff.
Okay. Jackie kama Jackie, mrembo moja hivi, mali safi tunasema, mwanamke mzuri, amebarikiwa kiukweli, lakini sasa ndio hivyo, tunashukuru sana na tunasema kwamba Mungu ni mwema, hatimaye karudi
Hatimaye karudi bwana, hatimaye katoka
gerezani.
gerezani ambako alikuwa amefungwa kwa takribani miaka mingapi?
Miaka 8 hivi.
Miaka 8.
Kwa miaka 8 tukaanza kupiga ni toka mwaka 2013. Kwa waliweza kufungwa 13 mpaka sasa hivi. Hapa refu sana isee.
Jamani, huyu ni mrembo ambaye alikuwa ni mpenzi wa Jux, eh?
Yep.
Si ndo Jux alimbaga dulimbo nitasubiri
Usilie mama.
nitakuona tena.
Tasubiri usikate tamaa. Najua sio mapema. Vitu kama hivyo, lakini
Kwa sasa hivi wanaweza kurudia neti.
inawezekana, lakini hatujui. Au not sure kwa sababu imechukua muda mrefu sana. Huwezi jua Jackie huenda bado anampenda mshikaji au mwamba mwenyewe sasa ameshakata tamaa tena. Unajua miaka 8 miaka parefu sana. Ni parefu sana kiukweli, ni parefu. Kwa hapo katikati amekuwa na mahusiano, amekuwa na kina Vanessa. Kwa unakuwa unaanza kuassume, unajua unapofikia point ukapata mwanamke mwingine, maana yake yule mwingine tayari umeshamuondoa moyoni. Kwa ulipokuwa na Vanessa pale, let's say sasa usingeachana na Vanessa mpaka sasa akawa naye Vanessa.
Alafu nasikia si historia inasema kwamba Vanessa alikuwa naye kabla huyu hajafungwa. Walikuwa wamekorofishana korofishana fulani hivi, huyu Jackie.
Nani? Walikuwa wamekutana ndo akamchukua Vanessa.
Ndio akaenda kwa Vanessa.
Sio, yani huyu hapa ndo wa kwanza, yani manake.
Ya, huyu ndo wa kwanza wakakorofishana korofishana fulani.
Huyu ndo wa kwanza.
Yaani naongelea kwamba kabla hajaenda kufungwa nasikia tayari huko
Okay. Walikuwa na Vanessa. Kwani 2013 Vanessa na walikuwa washaingia kwenye mahusiano na huyu mshikaji 13 huyu.
yaani kisirisiri nadhani alikuwa ajawa labda ile nanili.
Angalia nikikumbuka hapa, labda ni trace back, lakini kikubwa tuongelee tu Jackie ambaye karudi.
Jackie bwana karudi na ukipita kwenye akaunti yake ya zamani, ambayo ilikuwa ni MZ_Cliff, post yake ya mwisho ni tarehe 15 Januari 2014.
Okay.
Hii ndio ilikuwa post yake ya mwisho. Inaonekana alikuwa huko China na nini zamani sana, na ukiangalia hapa ina comment 688.
Mambo ya mitikasi hapa. Okay.
Lakini bwana, siku ya jana usiku ndipo aliweza kuposti tena picha katika mwonekano mpya ambapo tayari alikuwa ameshatoka gerezani. Kwa unaweza ukaona kuanzia mwaka 2014 ndo picha yake ya mwisho, lakini hapa leo tena anakuja kuposti mwaka 2021.
Moja, miaka 7, posti ya mwisho miaka 7 iliyopita.
Alafu akaja akasema kwamba hello everyone. Baada sasa kuposti hiyo picha akaja akasema hello everyone, kwamba habari kila moja. Anasema tafadhali naombeni mfollow my new account ambao akaitagi pale Miss Jackie Cliff. Anasema kwa sababu hii itaenda kufungwa soon. Itaenda kufungwa soon. Kipindi mimi naangalia hii nanili mpya, ya account mpya ilikuwa na followers kama 5,000 hivi.
Akaunti mpya. Okay.
Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza ina followers 45.6.
Ba, una feel proud, ya, una feel good kwamba yes, watu walikuwa wamenimiss, kumbe bado wananielewa.
Ndo star. Watu wame
Kuna watu wengine ambao hawamjui kabisa. Yeye tu kwamba Jux ana mpenzi wake anaitwa Jackie, lakini walikuwa hawajawahi kumuona. Hawajawahi kumuona ni waaje tu kama vile.
Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba eti ndo Jux anamsubiria.
Huenda akarudiana. Nilijaribu kupita kwa Jux kuangalia kama amemposti vitu kama vile, sijaona posti kwa Jux, labda kama atakuwa ameposti kwa sababu, lakini last time mimi naingia kwenye page ya Jux alikuwa hajapost chochote kuhusiana na huyu mdada. Kwa Jux huenda atamfollow au huwezi jua, lakini kipi ambacho kinaendelea, au ushaachana vitu kama vile, unajua mbona inawezekana sema sasa nini nini, unajua muda umeenda, mimi nishakuwa na mahusiano mengine. Huenda kesho au kesho kutwa kwanza kumwona Jux yuko na mpenzi wake, Wana Lord Town vitu kama vile maisha yarudi tena kama kawaida kama zamani. Ni big issue kwa sababu binti anaingia gerezani akiwa moyoni mwake anampenda Jux, anampenda Juma. Kwa hiyo Juma alikuwa bado kwenye nafasi ya mwanamke huyu, huenda naye kama kabadilika vitu kama vile, lakini still pote.
Lakini pia naona hapa hivi kwenye, yani Jux alikuwa amemfollow tu kwenye ile account yake ya zamani na nini.
Okay.
Lakini hii mpya naona huyu mwanamke hajamfollow na wala Jux hajamfollow pia.
Bado ndo kwanza amefungua account nini, haina siku nyingi, kwa hiyo watajifollow tu. Tuwe na subira.
Watu wamekaushana tu.
Atamfollow tu, sio tatizo, sio mbaya. Kwa sababu si ndo kwanza kaingia, hauwezi jua Jux ana mshe gani sasa hivi, au umeshaongea, huenda sasa hata kalala kwa Jux, yote inawezekana, kwa sababu na wewe usiingie kwenye kile kikundi cha watu ambao wanajaji haraka haraka vitu.
Hata comment.
Ambao mna ameshaachwa. Kumbe yeye ndo kamshauri kwamba fungua akaunti nyingine la chanayo, kwa sababu unajua hivi na hivi na hivi. Fungua nyingine vitu kama vile. Unakuta siku kafikia kwa Jux yupo kalala.
Hata comment.
Haina haja kwa sababu hapo ni picha ya kwanza akiwajulisha watu nimerudi uraiani, nimerudi. Kwa hiyo hata kama wameachana sio mbaya, kwa sababu ni muda mrefu sana. Jux anaweza kuwa na maisha yake sasa hivi, ana mtu wake. Mimi naamini kwanza anaweza kuwa na mtu wake. Unatoka ameachana na yule Mchina si Mhindi yule, mpaka sasa hivi sidhani kama atakuwa yuko single, atakuwa ameshapata mwanamke mwingine yupo naye. Huyu naye ni peace kali, sisi tupo, kwa hiyo usijali. Kwa hiyo utasikia tu hapa, na tutakuwa tumtafute tumfanyie hata interview, tumuulize mdada namna gani kwa maisha ya gerezani kulipokuwa, mambo yalikuwaje, ilienda karudi. Miaka 8 parefu sana. Pole sana na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mweza wa yote, umetoka salama.
Yeah, Petimani hapa anasema kwamba Queen welcome back. Alafu Miss Jackie au Jackie mwenyewe akaja akamwambia thank you so much. Huyu hapa anasema kwamba njoo taratibu, kuna wakubwa zako binti.
Mambo yameshabadilika. Miaka 8 parefu. Yaani kwa mfano labda hata huna access ya ulikuwa uwezi hata kutumia simu vitu kama vile, ujue anything kinachoendelea, labda tunaangalia kwenye TV. Unakuta huko dunia ishabadilika. Kwa sababu 2013, Zafika akamwambia mimi msanii kipindi hicho niliyomwacha alikuwa na hit, alikuwa ni mtu fulani. 2013 kivege alikuwa bado si Diamond ana ma TV ana manini, Harmonize Jeshi, Konde Boy alikuwa bado, alikuwa hayupo kabisa.
Nakuta Diamond ndo anasema amechachamaa. Mara kuna Harmonize. Harmonize maana yake kipindi nikatoka hayupo kabisa.
Yaani kina Rayvanny kwa wapo muziki, kina Lava Lava kwa wapo, kina Zuchu, kina Mbosso, yani kwa hamna, yani kwa hakuna kitu chochote.
Kina Lava Lava, kina Zuchu wanakuta wako moto, kina Nandy wako moto.
Alikuwa hakuna.
Yaani ukuta kweli dunia imebadilika.
Sana, ndio mabadiliko hayo.
Maflyover yale mwanangu.
Anasema mama Sefa mpendeza ni nini tukamwambia nini?
Stendi haiko tena Ubungo.
Tanzania imeshabadilika.
Hata Stan anasema Civic Center haiko Ubungo. Iko Mbezi kule.
Usikalili kwamba nikishuka nishushie Ubungo. Stendi shahama kitambo sana. Mambo ni moto.
Kuta madaraja mengine sijui Mwanza huko kubwa.
Sawa sana.
Unachanganyikiwa.
Sure.